Welcome back, and sorry for that. Now, let's look at matters education. And as learners across the country gear up to open school in the new year, in West Pokot County, there are fears that the number of students reporting back may be reduced courtesy of endemic insecurity. Education officials are also worried that female genital mutilation that is usually done in December may mean that a number of female learners may drop out and get married. Tobias Chanji has more.
The rampant insecurity cases in parts of Chesogon and Turkwel in West Pokot has led to the closure of more than 10 learning institutions. This means that as the Ministry of Education prepares for the new school term this January, after long holidays of December, concerns are being raised that many learners may not have any institutions to report back to.
Namba ya shule, idadi ya watoto imerudi chini kwa sababu ya maneno ya umaskini, kosa la usalama kwa maeneo mengi, njaa, maji, mambo ya kuhamahama na mifugo kwa sababu ya shida ya maji. Ukiangalia hakuna hospitali, hospitali ambayo iko labda ni ile ya kanisa.
Wale wanafunzi wote ambao wamejiunga na shule itakuwa rahisi kuendelea, tukihakikisha kwamba machifu pamoja na shule inaungana pamoja kuhakikisha kwamba mula ikifunguliwa watoto wote wanatolewa huko, na pia serikali kupigana na changamoto za kufeed watoto kwa shule, kuhakikisha kwamba boarding schools inakuwa za kutosha Pokot North, na kuhakikisha kwamba wenye wameingia shule wanapata chakula cha kutosha.
Apart from insecurity, female learners have to contend with outdated cultural practices. Many in the region are forced to undergo female genital mutilation, after which they are then married off. At the moment, several different organizations have put up a spirited campaign to get the affected learners back to class. One such organization is Finn Church Aid, which is running its program in partnership with support from the United Nations Children's Fund, UNICEF.
Ninatoa ombi kwa wazazi wote ambao wako hapa, shule ikifunguliwa Januari, watoto wote wapelekwe shule.
But while parents in West Pokot grapple with insecurity and FGM, parents in other counties like Kakamega are lamenting over skyrocketing cost of stationery.
Tofauti iko juu kwa sababu unaweza pata kitabu ulinunulia maybe 500 miaka iliyopita, lakini sahii unapata hata ni 800, hata some of them zinaenda mpaka 1000, so it's like double, triple the price.
They say that apart from the shopping for various amenities, school fees too will be a tall order for them, with less than 60 hours to go to official opening date.
Niko na watoto watatu kwa shule ya msingi ambaye mtoto mmoja amefanya darasa la 8, nataka aingie shule ya upili, lakini sina. Na kwa shule ya upili niko na mtoto mmoja ambaye anatoka form 3 anaenda form 4 na sina hali, hali si hali, sina hela mfuko. Ndugu yangu, siwezi kudanganya, hata kitabu hata moja sijanunua. Kwa nini? Tumekuwa katika ile hali ya Christmas, na kweli tangu tuanze hii Januari hatuna kitu kwa mfuko. Sijanunua hata kalamu, hata kitabu bado sijanunua.
Tobias Chanji, KTN News.
To Nyahururu now, where a somber mood engulfed Kenny village.